Beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala ni moja ya wachezaji walioonyesha kiwango bora katika mechi ya jana Jumamosi dhidi ya Yanga. Tshabalala ambaye alikuwa akitimiza majukumu yake ya kukaba na kuanzisha mashambulizi amepata ahadi ya fedha kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na kusema kwamba mambo yatakuwa mazuri. Makonda kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, anasema kwangu mimi Mohamed Hussein Tshabalala ndiyo mchezaji bora wa mchezo, shilingi milioni 1 yako ninayo, ukiachilia mbali wenzetu waliobebwa kwa mbeleko ya refa. Aliandika pia Makonda ambaye hata kipindi cha utawala wake hakuwa anaficha mapenzi yake na klabu ya Simba. Makonda amekuwa na utamaduni huo wa kutoa pesa kwa wachezaji waliofanya vizuri katika mechi mbalimbali kama ilivyokuwa kwa kipa Aishi Manula na wengineo wengi. Kupitia Talent Sport tuliweza kumfuata Tshabalala ambaye alijibu kwa ufupi tu akasema mechi ilikuwa ngumu, kila mchezaji alijipanga na kujiandaa kucheza katika kiwango kizuri ili kuisaidia timu yake. Anasema nashukuru Mungu kwa hiyo zawadi ambayo nitapewa, kwani wachezaji waliocheza vizuri ni wengi, ila nimebahatika kuonekana katikati yao, alisema Tshabalala. Lakini Tshabalala amejumuika na kikosi cha Taifa Stars pamoja na nyota wengine walioitwa timu hiyo kwenda kambini nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia Novemba 13 mwaka 2020 utakaochezwa Tunisia. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao mmesubscribe. Tukutane kwa wasaa mwingine, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umesubscribe. Kama hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme pia kwaheri.